Kwanza itambulike nchi hii inaongozwa na katiba, sheria, kanuni na miongozo. Hivi vitu vitatu vinne ndivyo vinavyoweza kusema nani yuko wapi, anafanya nini, yuko sahihi na sio sahihi. Nchi hii ina vyombo vya dola, ina polisi, ina usalama wa taifa, ina vyombo vingi vya kiutawala na vinavyosimamia uchunguzi. Hawa wana elimu ya kutosha juu ya kujua zuri na baya. Nataka nikuulize tu swali dogo. Tundu Lissu hajaanza siasa jana wala juzi. Kwa nini akamatwe leo? Kwa nini awekwe ndani leo? Hilo la kwanza. Lakini la pili, shekhe, mchungaji hana utaalamu wa kisheria na ruhusa ya kisheria ya kujua hili ni kosa ama si kosa. Mwenye wajibu huo ni serikali, tena kupitia muhimili wa mahakama. Polisi kazi yao ni kukamata, mahakama kazi yao kutafsiri sheria juu ya ile kesi iliyoletwa na polisi mahakamani. Kwa hiyo mwenye haki na mamlaka ya kujua Tundu Lissu anakosa ama hana, wafuasi wake wanakosa ama hawana, si shekhe wala si padri wala si mchungaji wala si askofu, bali ni mahakama kupitia viongozi wake wa mahakama, majaji na wengine. Kiongozi wa dini unapokwenda kuiamrisha mahakama kuitaka imwachie mtu huru, maana yake umeingilia uhuru wa mahakama katika kutafsiri sheria za nchi. Hilo ni kosa na we pia umevunja amani.
Sawa. Naomba niunganishe haya mawili ya mwisho. Ni kwamba hivi, nyinyi sasa kama hapo umesema kwamba nyinyi hampaswi kuingilia, yani kufanya siasa. Lakini sasa kama viongozi wa dini, pale haki inapokosekana sehemu au kwenye nchi, nyinyi mnatakiwa mfanye nini au mna jukumu gani? Naomba niunganishe hili niwape tu muda.
Kabla ya hapo kwanza, unaposema pale inapokuwa haki haikufanyika kwa nani?
Yes, yani kwa wananchi au kwa waumini kama hivyo, mkiona kabisa kwamba hapa kuna haki inakosekana, lakini hii haki imekosekana kwenye swala la kwenye mfumo wa kiserikali, sio mfumo rasmi wa dini, kwa sababu haya mambo yanatokea. Kwa hiyo nyinyi sasa kama viongozi wa dini ambao mnanadi haki, mnanadi usawa kila siku, je, nyinyi yani mna jambo gani ambalo mnatakiwa kufanya sasa? Mnapaswa kuacha tu kuangalia?
Hapana, hapana. Kiongozi wa dini ana majukumu kadhaa. Ukiona jambo wazi wazi limefanywa ambalo halina haki na sheria haikuchukua mkondo wake, wajibu wa kwanza wa kiongozi wa dini ni kutoa ushauri. Anatoa ushauri na kuelezea kwamba kosa ni 1, 2, 3, haki ilitakiwa 1, 2, 3 na cha kufanya kilitakiwa 1, 2, 3. Sio kutoa amri. Kutoa amri ni kitu kingine na kushauri ni kitu kingine. Unaposema fulani aachiwe mara moja, maana yake wewe umetoa amri bila ya kujali ulichosema ni sahihi au sio sahihi. Mfano, mimi shekhe nimetoa amri fulani atolewe mahakamani, mahakama imemtia hatiani kwa vigezo vya kisheria, afuatwe nani? Ifuatwe mahakama, lifuatwe tamko langu? Maana yake kwamba kiongozi wa dini ana mipaka, kuna mahala ndiyo mwisho wake. Ndiyo maana tukasema uhuru usiokuwa na mipaka ni vurugu. Kila mtu akitoa tamko nchini, nani atakuwa anafuatwa? Imeeleweka sawa sawa? Kwa hiyo viongozi wa dini tuna wajibu mmoja tu wa kushauri na kutoa maelekezo nini kifanywe, sio kuamrisha.
Sawa.
Swali jingine?
Sawa, mimi naitwa Amiri, ni Muislamu.
Ndio.
Kumekuwa kuna kauli tata zinatoka kwa baadhi ya viongozi kama wa Chama cha Mapinduzi ambao wao ndio wanaongoza serikali.
Ndio. Ndio.
Kama kuna kiongozi mmoja juzi kulikuwa kuna clip inatembea wa wilaya ya Kondoa, katibu alisema kwamba wa CCM Kondoa, wakati akiwa anazungumza Muislamu unaswalije bila kumtaja Rais Samia.
Ndio. Katibu wa wilaya ya
Kuna bwana mmoja naye alisema kwamba akitoka
Hapo kwanza kidogo, huwa napenda kusikia swali moja moja. Muislamu unaswalije bila kumtaja Rais Samia?
Rais Samia
Kumtaja Rais Samia kwenye swala? Kwanza hiyo swala utakuwa huna.
Namalizia sasa.
Aha.
Na kuna bwana mwingine naye alisema kwamba akitoka Mungu na mtume anafuata Rais Samia.
Aha. Aha.
Tunaziona hizo kauli kila siku.
Aha.
Kuna clip inatembea, kuna Wale watu wa sehemu wakifanya mchaka mchaka, kuna maneno mabaya wameyatoa kwa wapinzani. Kwa nini sasa nyinyi kama viongozi wa dini hatuoni mkikemea waziwazi mambo kama haya?
Narudia tena kipande hicho. Unaona, kwa mfano yule aliyesema akitoka Mungu na mtume anafuata Rais Samia, kwa upande mmoja yuko sawa, kwa maana hii Uislamu unasema waatiu llaha waatiu rasuli wa ulil minkum, mtiini Mungu, mtiini mtume na mtiini mwenye mamlaka miongoni mwenu. Kwa hiyo kiongozi yoyote mwenye mamlaka anayeongoza kisheria unatakiwa umtii. Sheria ya Kiislamu inataka nchi yoyote iongozwe kwa Uislamu, na Muislamu anatakiwa afuate sheria za Kiislamu tu. Lakini pale inapokuwa serikali isiyokuwa ya Kiislamu ndiyo inamuongoza, hapo hatakiwi kutaka sheria za Kiislamu zitekelezeke, ataishi kulingana na sheria zinazomuongoza pale. Ndio maana leo BAKWATA hawajawahi kutoa amri wezi wakatwe mikono. Sio kwa sababu sheria haipo, kwa sababu kuna aya inawaruhusu hawa viongozi kuwatii katika mamlaka na sheria inayotuongoza. Watanzania tunaongozwa kwa mujibu wa katiba, na kiongozi wa juu wa nchi ni Samia. Usipomtii yeye pia utakuwa umemkosea Mungu, kwa sababu ashatoa maelekezo kiongozi atiwe, ili mradi tu haongozi katika mazingira ya kukutoa katika dini yako.
Swali. Asante Sheikh, mimi naitwa Baraka.
Karibu bwana.
Umesema vizuri kwamba viongozi wa dini hawatakiwi kuingilia kwa sababu swala liko mahakamani na mahakama ndio yenye mamlaka. Lakini tunaona sakata ambayo ilikuwa inaendelea kuanzia hapo nyuma, mkuu wa mkoa ametoa tamko, lakini Kamanda Muliro alitoa tamko kwamba wananchi ama wafuasi wa Chadema hawataruhusiwa kwenda mahakamani, ili hali yeye hahusiani kabisa na mahakama. Yaani mahakama ni muhimili ambao unajitegemea, na tunafahamu kabisa kwamba mahakamani hakuna mwaliko. Yaani mahakamani hata wewe leo mtu yoyote anaweza kaamua kwenda kusikiliza, hakuna mwaliko pale. Sasa mkuu wa mkoa anatoa tamko kwamba wananchi wasiende, wafuasi wa Chadema wasiende. Kwa upande wako unaona ni sahihi?
Kuna kitu unatakiwa ujue. Mahakama kazi yake kutafsiri sheria, polisi kazi yake kulinda amani. Hakuna askari wa mahakama, kuna askari wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndio lililoona tuhuma za makosa aliyoyafanya kiongozi wa Chadema, wakamkamata wakampeleka mahakamani ili mahakama itafsiri sheria. Wao ndio wenye uwezo wa kujua kwamba je, kuenda pale wafuasi wengi kunaweza kufanya kuwe na amani ama kusiwe na amani. Wanayafanya haya kwa maslahi ya Watanzania, kwa sababu yule atakayekwenda pale akahamasika, akafanya vurugu, akavunjwa mguu, akaachwa na kilema cha maisha, kesho na kesho kutwa Tundu Lissu akakutwa na makosa akaenda ndani, yule aliyehamasika kufanya vurugu na kuvunjwa mguu anabaki na kilema, na yule aliyeonekana na makosa anaonekana yuko ndani. Kwa hiyo utakuwa umetengeneza mazingira ya kujipa tatizo ambalo limesababishwa na tatizo mtu aliyelifanya kweli. Cha msingi, wao kama viongozi wa usalama, wajibu wao na haki yao ni kuzuia kila mahali penye viashiria vya mambo kama haya. Nakumbuka kesi yenyewe ni kesi inayoonyesha uvunjifu wa amani, kwa sababu kuzuia uchaguzi ni uvunjifu wa amani kwa mujibu wa katiba. Kwa kufanya hivyo ndio maana wanatengeneza bora nusu shari kuliko shari kamili. Na swala hili la kesi, nataka tu niseme kitu kimoja. Unajua hii kesi serikali inataka kuifanya online. Nafikiri mnafahamu hilo. Inataka kuifanya online. Lakini Chadema wenyewe wanasema hawataki ifanywe online. Ikifanywa online si kila mtu anaona pale pale alipo, shida iko wapi? Kwa nini wanakataa isifanywe online? Kwa sababu online ikifanywa maana yake kama anaonewa kila kitu kinaonekana, kama walichoshtakiwa ni haki kila kitu kinaonekana. Kuna siri gani nyuma ya pazia Chadema hawataki kesi ifanywe online? Kwa nini? Kuna maswali mengi sana katika hili. Ndiyo maana na waasa wa Tanzania wasiimbe wimbo wasiojua umetungwa na nani. Kuna wenzetu wana uraia pacha, wana mambo wanapewa nje ya nchi, wana maisha yanaendelea nje ya nchi. Kuna maisha zaidi ya haya ya Tanzania, si ndo haya haya. Ugali wetu uko hapa hapa kwa Samia, shule zetu ziko hapa hapa Tanzania, hospitali zetu ndo hizi hizi za Tanzania, barabara zilizojengwa za kutembelea ndo hizi hizi. Tusiwe wajinga kama Abunuwasi kukata tawi ulilokalia kisha unaanguka kitakotako na kuvunjika mgongo. Asante.
Swali la mwisho. Umesema viongozi wa dini sio Umesema hawatakiwi kuamrisha ama yes.
Hawatakiwi kuamrisha, wanatakiwa kushauri au kuelekeza.
Na hawatakiwi, wanatakiwa waweke wote kwenye usawa, sio kumdidimiza moja ama kupendelea upande fulani.
Ndio. Pendeleo upande fulani. Ndio.
Sasa kwa hapa, kwa mazungumzo tu haya, sidhani kama umezungumza upande wa Tundu Lissu sasa, namna ambayo unaweza kuzungumza namna bora ambayo anaweza kufanya. Lakini kitu kingine
Rudia hicho kipande.
ni kwamba hapa tulikuwa tukizungumza, lakini kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza sidhani kama umeweka usawa wa kumfavor Tundu Lissu. Yaani umekuwa sana upande huu wa serikali, haujatoa ule ushauri ambao ni wa kuwaweka wote wawe sawa.
Nadhani hukusikiliza maneno yangu. Nilisema chama chochote cha siasa, chombo chochote cha siasa, lengo lake ni kushika dola. Na ushikaji wa dola wa chama chochote cha siasa ni sera zinazotengenezwa na chama hicho, ambazo sera hizo zinatakiwa zikauzwe kwa wananchi. Ukisema hutaki uchaguzi, ukisema uchaguzi usifanywe na katiba inaruhusu kufanya uchaguzi, huo kwanza ni uasi. Moja. Mbili, unakuwa hujatutendea haki. Si tunatarajia mwanasiasa tunakuona unaingia vitani. Vitani wapi? Ni kwenye kutangaza sera ulizonazo. Sera ulizonazo ili sisi tuwatathmini kwa sera zenu. Na unaweza kuanza siasa leo ukachukua madaraka baada ya miaka 100, ukachukua madaraka baada ya miaka 20. Unajipanga. Donald Trump aliwahi kushindana nyuma akashinda, akakaa miaka 5 sera yake ikafeli, watu wakamweka rais mwingine. Juzi karudi na sera mpya, Marekani imempa nafasi. Si lazima uwe uchaguzi huo tu ushinde. Si tunajiuliza maswali, kwa nini chaguzi zote zilienda sawa? Hii inayokuja 2025 ambayo watu wamekuwa tayari wametokea katika nchi za wenzetu walikoishi kwa maisha ya raha na furaha, wanakuja na maamuzi mapya. Huko wamejifunza nini? Ndo tunachotaka kujua.
Swali la mwisho tu, la mwisho.
Asante.
Hawajagomea uchaguzi kama ambavyo wanasema. Wao wanachokisema kwamba wako tayari kufanya uchaguzi, lakini wanachokihitaji ni mabadiliko ya uendeshaji wa uchaguzi. Sasa hicho ndo kitu ambacho unaweza kujibu
Naweza kulijibu hilo swali? Hawajagomea uchaguzi, wanachotaka ni mabadiliko ya uendeshaji wa uchaguzi.
wa uchaguzi ili washiriki uchaguzi.
Hayo mabadiliko ya uendeshaji ya uchaguzi yanafanywa ndani ya siku mbili, kwa sababu mabadiliko ya uendeshaji wa uchaguzi ni mchakato.
Walianza kuzungumza muda mrefu,
Mwaka jana tulikuwa katika tume ya kuboresha sheria za uchaguzi. Mimi ni miongoni mwa watu walioalikwa kwenda kutoa hoja zao bungeni. Mimi nilikwenda na nilishauri swala la uchaguzi, mabadiliko yamefanywa, tume huru ya uchaguzi tunayo. Mimi nataka nikuambie kitu. Huwezi kulazimisha katika nchi yoyote swala la kisiasa kumpata kiongozi ambaye hana idea na siasa, haiwezekani. Hata leo tukiwapa Chadema nchi, leo tukiwapa Chadema nchi, viongozi watakaoweka madarakani ni wale wanaoamini wao kwao ndo wako sahihi. Hiyo ndo kanuni. Mimi nataka tu niseme, kumpata kiongozi ambaye hana upande wote haiwezekani. Tunachotakiwa ni kutafuta kiongozi anayetenda haki. Kiongozi anayetenda haki, hicho ndo tunachokitafuta. Sasa tume imebadilishwa, rais kaamua kubadilisha tume, tumetengeneza tume huru ya uchaguzi. Chadema kama wangekuwa na busara katika hili, walitakiwa kwanza tuingie kwenye uchaguzi, tume huru iliyopo ivuruge, kisha waje na hoja kuwa tume imevuruga. Ndio maana tunasema hatutaki tume hii. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, tume hata kazi haijafanya, unawatuhumu watakwenda kuiba. We ni mfalme Njozi, unajuaje anaenda kuharibu kabla hajatenda? Kwa nini tukiamini wewe na tusiwaamini hao waliomuona huyu anafaa? Utakuwa una agenda ya siri. Kwa hiyo saizi kusema tume sio huru, tunaionea. Tume sio huru vipi wakati isharekebishwa? Lakini imewahi kukosea wapi ili tuihukumu kwa kosa hilo? Hii tume tunayosema leo hawaitaki, ilikosea kwenye uchaguzi upi ili tuihukumu kwa kosa hilo? Hii tume imefanya kosa wapi?
unatajwa sana 2020 kwamba ulikuwa sio
Hii ni nyingine na ina maboresho. Tume ni sheria na sheria zishatengenezwa. Tungeenda kwanza kwenye uchaguzi, tume ifanye hayo makosa au hayo yanayodaiwa kwamba wanaifavor CCM yafanywe, Then ndio tukae chini sasa tuseme kweli kwa muktadha huu na huu na huu na huu na huu sio sawa. Sasa tunamuonea mtu hata hajaingia madarakani wala hajafanya kosa. Huku ni kuionea tume. Mimi niseme tu tume isionewe. Tuipe nafasi ifanye kazi. Baada ya kufanya kazi tukiona kuna mapungufu basi tutasema. Hata sisi viongozi wa dini hatuwezi kuona jambo linatendeka sio sahihi alafu tukanyamaza. Tutaihukumu na tutaisemea kwamba hii imekosea moja, imekosea mbili, imekosea tatu. Mabadiliko ya tume hayajaonyeshwa kwa vitendo. Tunasubiri tuone kwa vitendo. Uchaguzi ufanyike, ikipatia tutaipongeza, ikikosea tutaunga mkono. Lakini saizi tume haijafanya kazi utuambie hakuna uchaguzi, wewe una ajenda asili. Hatuwezi kukubaliana na hoja hiyo.
Mimi nilikuwa na swali kama moja tu hivi.
Karibu.
Asante. Kwa sababu tumeona dini fulani imetoa matamko yake, na wewe kwa kiongozi unajulikana kiongozi wa dini fulani unatoa matamko. Sasa hii huoni labda kama inaleta mkanganyiko? Kuna mabaraza ya amani, unaona kuna kamati za amani. Kwa nini labda msingetumia njia kama hivyo kutokujibu kwenye vyombo vya habari hivi? Maana yake sasa hivi unapojibu wewe moja kwa moja unaonekana unapinga upande fulani uliofanya. Kwa nini msingetumia njia ya ukimya kwamba bwana wenzetu kuna kamati hizi za amani, sasa mnaonekana mmetoa tamko litaonekana ina balance upande fulani, jambo ambalo unaweza kuleta mgawanyiko wa nchi kuingia kwenye mambo ya kidini, kwa sababu ugomvi wa dini ndio mkubwa kuliko vitu vingine, kuliko hata vyama nini. Lakini Chadema wanachoshindikiza sio kutokufanya, sio kutokuingia kwenye uchaguzi, wala sio tume sio huru. Tume ni huru, ila kuna baadhi ya vipengele vya sheria ndio wanavihitaji vibadilishwe mule, kwa sababu tunaamini katiba au taratibu zote zimewekwa sio Qur'ani, kwamba hii imewekwa kwa misingi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoishusha, hakuna anayeweza kubadilisha. Nchi inabadilika, wakati unabadilika. Tunaamini hata Mungu alikuwa anatoa adhabu zamani hapo hapo mtu unapofanya, lakini sasa hivi tunahukumiwa baada ya watu kufariki au kwenda mbele ya haki. Hii labda wewe unaonaje?
Sheikh, labda Sheikh, kwa kujazia hapo kidogo tu kwa sababu ya muda.
Kwanza. Naam. Naam.
Umezungumza kuhusiana na muda wa mabadiliko hayo kufanyika, na kwako umedoubt kwamba huenda muda ambao umetumika kuyaomba hayo mabadiliko ukawa hautoshi, labda kuyakamilisha yote. Mimi ninatamani kufahamu kutoka kwako ni muda kiasi gani ambao unahisi mabadiliko hayo yanahitaji, yani muda kiasi gani utakuwa unatosha kwa ajili ya mabadiliko hayo, kwa sababu wahusika ambao wanashinikiza hayo mabadiliko wenyewe wanaeleza kwamba muda uliopo unatosha. Wewe umesema hautoshi. Kwako unadhani ni muda kiasi gani unahitajika ili mabadiliko hayo yakamilike?
Asante. Kwanza nianze kujibu swali lile la kwanza ambalo bwana ameliuliza kwamba kanisa lilitoa tamko na sisi viongozi wa dini ya Kiislamu tunatoa tamko kwa nafasi nyingine, na kuna vyombo vya umoja wa amani ambavyo vinatengenezwa katika nchi yetu, pengine kwa nini tusingezungumzia huko? Swali hili nadhani lilipaswa kuuliza kwanza kanisa, kwa sababu tuna umoja wa viongozi wa amani kutoka pande zote mbili. Kwa nini maoni yetu tusingeyapitishia kule? Badala yake tunatengeneza waraka na tunautoa katika sehemu moja. Hii ni kuonyesha kwamba unaamua kutumia nguvu yako ulionayo kufanya maamuzi dhidi ya upande wa pili. Kwa kuwa upande wa kwanza umeeleza hili moja kwa moja, hawa wanaoelezwa ni watoto wetu. Narudia tena, CCM ni watoto wetu, Chadema ni watoto wetu, CUF ni watoto wetu. Sasa sisi kama viongozi wa dini tunapoona upande wa pili pia haukufanya sawa, ni lazima tuonyeshe kwa nini sio sawa. Sasa hii haina maana kwamba tunakwenda kuvunja amani. Hii tunajaribu kuonyesha kwamba sisi viongozi wa dini tuna wajibu wa kukaa na kulieleza. Na kama ingekuwa maelezo ya kanisa ni kutoa ushauri, hakuna Muislamu angedauti, wala hakuna kiongozi mwingine nje ya Uislamu, kwa sababu hili la kudauti na kutoa maelezo sijalifanya Sule. Ukiingilia katika mitandao huko, viongozi wa vyama wamefanya, viongozi wa kijamii wamesema, mimi si wa kwanza. Maana yake nini? Maana yake tunarudi pale pale, viongozi wa dini wana mipaka katika kusema, viongozi wa dini pia wanatakiwa wajue wanachokisema. Nimesema mfano wa mapungufu ya kauli ni kutoa amri, waachie. Hilo neno ni neno zito. Huwezi kutoa mamlaka, madaraka, yani huwezi kusema kitu kizito kiasi hicho. Walitakiwa washauriwe, waishauri mahakama. Kama wana makosa, Mchakato wa kesi uendeshwe haraka, uwe wa wazi na wa huru, ili jamii ione mapungufu yako upande gani na haki itendeke. Huu ndio ulikuwa wajibu. Ukisema waachiwe, manake wewe unasema hawana makosa. Unajuaje na wewe sio jukumu lako? Haiwezekani leo Philip Mpango japo ni Mkristo asimame aende akaendeshe misa, sio jukumu lake, ajui yeye hilo. Haiwezekani leo Kassim Majaliwa aende msikitini akatoe hutuba za mihadhara, si jukumu lake hilo. Kwa kila mmoja ana mahala pake. Ukimfanya mwingine kuwa inferior na wewe ukajiweka superior, unamvunja nguvu. Leo tunayafanya haya, kesho inaweza ikaingia Chadema ikakaa madarakani, CCM akafanya vurugu, unafanyaje? Na wewe ni mwana, na wewe ndio unaongoza makundi yote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, swali la ndugu yangu, umesema unataka kujua nini?
Muda kiasi gani
Muda kiasi gani unatosha? Niseme tu kitu kimoja. Kwanza, tume kwa sasa ni huru, kwa sababu tume huru imetengenezwa. Lakini hatuwezi kuihukumu tume ina mapungufu kabla ya kufanya hayo mapungufu. Tume zilizopita kama zilikuwa na mapungufu, tuliyaona 2005, tuliyaona 95, 2000, 2010, 15 na hata 20. Tunakwenda uchaguzi unaofuata na tume nyingine, si ile. Marekebisho yamefanywa. Mimi nasema nilishiriki na vyama vya siasa vilishiriki kwenye hiyo tume ya mabadiliko, ilishiriki. Hakuna chama cha siasa ambacho hakishiriki, vilishiriki vyote. Wakristo walishiriki, Waislamu tulishiriki, vyama vya siasa vilishiriki, tukafanya na tukatoa maoni yetu. Baada ya kutoa maoni yetu, serikali kupitia wataalamu wake walikaa chini, wakayachambua yale maoni, wakayafanyia kazi, ikaundwa tume iliyopo. Tumebakia miezi mitatu au miwili kwenda kwenye kampeni. Huwezi kutengeneza timu nyingine mwanze upya kuifumua jambo hili ili mtengeneze tume nyingine na mbadilishe baadhi ya vitu, ni ngumu. Lakini pia ubaya wa tume hii bado haupo, kwa sababu haijafanya huo uchaguzi tukaona hayo mapungufu yake. Hicho kinachodaiwa kuwa ni tatizo, ili kiwe ni hoja, kwanza uchaguzi ufanywe, mapungufu yatokee, wawe na mashiko. Huwezi kumhukumu mtu kabla ya kumpa sheria. Mlisema zamani Mungu alikuwa akitaka kuhukumu watu anahukumu hapo kwa hapo, lakini Mungu hakuhukumu watu kabla ya kuwapa sheria. Aliweka kwanza sheria, watu walipovunja ndo akahukumu. Sasa tuwahukumu tume ya uchaguzi pale walipokosea. Tume ya uchaguzi huru iliyopo leo tunaihukumu kwa kosa lipi? Imesimamia uchaguzi gani ikaipendelea CCM? Imefanya uchaguzi gani ikafanya CCM apate watu, vyama vingine vishindikane? Imefanya uchaguzi upi? Tunahukumu kwenye engo ipi? Tuwe wa kweli na tuwe na nia njema na nchi yetu. Hapa tatizo sio tume huru ya uchaguzi wala vipengele vya uchaguzi. Hapa tatizo maslahi binafsi ya baadhi ya viongozi wanaotaka dola. Hili haliwezekani, haliwezekani. Tuna akili, si Watanzania tuna akili pia. Tatizo sio uhuru wa tume, hapana. Tume mimi naamini haina sababu ya kuhukumiwa. Hatuwezi kuisema nzuri wala mbaya kwa sababu haijafanya. Unawezaje kumhukumu mtu hajakosea? Unaweza kumsema vizuri mtu hajapatia? Tusubiri uchaguzi ufanywe. Mimi ni waase vyama vya upinzani, tieni timu, ipigeni madongo CCM. Mkishinda ndio mnaonyesha uwezo wenu na nguvu yenu. Watanzania tunasubiri sera 2025. Tunasubiri kuona chama chenye sera bora, tukichague. Kuna swali jingine? Natumai maswali yameisha. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Nawatakia jioni njema.